Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Mange Kimambi. Nimekwambia bwana, leo mimi napita pita huku kidogo tuweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na siku mbili tatu hizi ambazo sikuwepo, basi Mange Kimambi ameweza kuongea vitu vingi sana. Unaona bwana, Mange Kimambi ameweza kuongea vitu vingi sana. So hapa nataka niwapitishe kwenye hii kitu ambacho aliweza kukisema Mange Kimambi baada ya Haji Manara kuwa amefanya press na akawa amezungumza na waandishi wa habari, nadhani kipindi kile ambapo Zailisa alikuwa amepewa ubarozi na kampuni fulani kuweza kufanya nalo kazi, lakini pia akawa ametangaza rasmi kwamba bwana meneja wake sasa hivi ambaye atakuwa anamsimamia kazi zake ni mume wake ambaye ni Haji Manara. Na Haji Manara siku hiyo aliweza kuongea vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiongea na Mange Kimambi akaja akakitilia neno ni hiki.
Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini hapa, wengi tu, kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia, yaani ni dhambi nilipofikia mimi, ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie Chakacha hapa? Nanda, haiwezekani hapa. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video, si wanasema na rafiki zake, waambie watoe. Kama wao kweli, waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu ni meneja wake.
So unaweza ukamsikia hapo, manake Haji Manara alikuwa na wajibu wale wote ambao walikuwa na dai kwamba wana video zake chafu na nini. So Haji Manara anamwambia kama kweli wanazo basi waweze kutoa. Na hapa Mange Kimambi bwana akaja akasema nyo, eti yeye leo ni mkubwa sana kuchambana. Mbona alivyokuwa anawachamba kina Mo Dewji, kina Barbara, kina boss wa TFF na wengine, hakujijua kuwa yeye ni mkubwa sana kuchambana. Ngojeni niwaambie kitu. Tatizo la Haji Manara alizoea kutukana watu wanaolinda heshima zao huku kwenye mpira. Anasema kwamba na hawakumjibu. This time akakutana na watoto wa mbwa kama yeye, hawajali kuchafuliwa wala nini, wanaenda naye sambamba. So imebidi a back down, ajifanye oh, mimi ni mkubwa sana. Angekuwa anajiona mkubwa sana asinge mfuata Dulla Makabila DM na kumpa vitisho na kujaribu kumnyamazisha kwa kutumia ile clip yake akilia kama mbuzi jike. Anasema kwamba akakuta Dulla Makabila mwenyewe bangi zake amechanganya na kinyesi. Anasema kwamba hakujali clip imeachiwa wala nini, ndo ghafla akajitia oh, mimi ni mkubwa sana. Pumbavu wewe, kaona wapi watu wakubwa wako mitandaoni wana act kama makatuni. Kaona wapi watu wakubwa wanaanika private life mitandaoni 24/7. Haji wewe ni wahovyo mwenzetu, tena mwaka huu huyo ex kwamba tena mwaka huu huko ex wasikusahau kwenye tuzo za hovyo. Sijui maana gani hapa. Anasema kwamba na ndo maana huwezi hata kwamba ndo maana huwezi kuta wale kina GSM au mawaziri wa bunge etc wakaja kwenye event zako za kijingajinga kama hizo. Hawawezi kukaa meza moja na watu wazito kwa sababu huwezi kukaa meza moja na watu wazito kwa sababu ya maujinga yako ya mitandaoni. Anasema kwamba watakupa bidhaa zao uzipigie domo mitandaoni kwisha habari. Anasema kwamba ila kukaa nao meza kubwa never ever, sababu wanajua hata Mange Kimambi akakuzidi stara kwenye jamii. Nye? Anasema pumbavu, this time kakutana na washenzi wenzake, kawa mpole kama sio yeye. Akojoa kweli, kila mtu ana kiboko yake mjini. Mimi mwenyewe kiboko yangu ni naye, yeye nani asipate kiboko yake? Ila Haji Manara, mnajua Haji anajikutaga ana hadhi fulani vikubwa.
Hivi mnajua Haji Manara hajijui kabisa kuwa kwa sasa hivi yeye ni kichekesho cha taifa, labda kama kamaanisha ukubwa wa umri, maana anachezea miaka 45 huko na kojoa mie. So hapo unaweza ukamuona unaweza ukamuona hapo Mange Kimambi alichokiandika, kisa tu Haji Manara kusema kuwa yeye ni mkubwa hawezi kujibishana na watu. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba the problem with this, Haji Manara anajiproud mno, yani Haji Manara kutwa kujisifia yeye sijui ana hadhi, sijui ana hela, na ndo character ya kwanza ya watu wenye inferiority complex. Anasema kujiproud kusikokuwa na maana. Anatumia nguvu nyingi mno kuprove a point. Alafu ukimwangalia huyu Zailisa hapo anaonekana kabisa soon yuko so uncomfortable. Anasema kwamba yani sioni mbali hii kapo yao. Yakaja akasema huenda yeye ni mkubwa kwenye familia yake. Yakaja akasema eti bangi na kinyesi. Kwa sababu kwamba sasa Mange Kimambi, tumalize mjadala, kiboko yako wewe ni nani? Yakaja akasema kwamba itakuwa ni bitu kinao. Anasema kwamba huwa akitupa jiwe moja tu Mange Kimambi anachamba wiki nzima. Kwa sababu kwamba wewe utablokiwa shauri yako. Wengine pia akaja akasema kwamba Joga umetukosea sana leo, followers wako. Kwa nini hukuweka ile video ananyonyeshwa? Sijapenda kwa kweli. Ila kaka yako angebakiza akiba ya maneno, anaongea sana Haji Manara. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange, nimekupa namba ya mwenye nyumba wangu umchambe, amegoma kabisa kunikopesha hela ili nimlipe kodi yake. Huyu akaja akasema pia kwamba na wewe unakuwaga na chuki binafsi sana Mange Kimambi. Wewe kazi zako muda mwingine unafanyaga kwa kupendelea Dulla Makabila. Anasema kwamba Dulla Makabila ndo mgomvi na anatishia kuvujisha videos. Sasa wewe unamtukana Haji Manara wa nini? Anasema kwamba wewe ni hatari sana, tushakujua. Okay.
We're gonna be two hearts running wild.